Ametoa video anazungumza ya kwamba kwenye kitabu cha Barzanji kuna maneno ya shirki ndani yake. Naomba bila kuchelewesha muda tumsikilize yale atakayoyasema, kisha nitakuja kumweka sawa, nitakuja kumsomesha lugha ya Kiarabu, na nyinyi ndugu zangu watazamaji ndio mutajua ya kwamba huyu bado ni mchanga, astahiki kurudi madrasa kusoma. Msikilizeni.
Kitabu hiki ameandika Jaafar al-Barzanjiyu, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Ndani ya kitabu hiki kuna mambo ya kishirikina humu mwandishi ameyaweka ya hatari mno. Leo tutaanza kuchambua mambo hayo. Anasema anta lirrusuli khitamu, anamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe kwa mitume wote waliotumwa, wewe ndiye wa mwisho wao uliyekuja kufunga ule utume. Anta, wewe Nabii Muhammad, lilmaula shakuru, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma iwe ni mwingi wa kupeleka shukurani kwa Mwenyezi Mungu, au wewe ni mwenye kushukuriwa sana mbele ya Mola wako Tabaraka wa Taala. Kisha akasema abduka almiskinu yarju, mimi mja wako. Sasa mimi mja wako Jaafar al-Barzanji na mwingine yote atakayesoma maneno haya, anamwambia Mtume abduka, mimi mja wako. Huyu anazungumza na Mtume, hazungumzi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abduka, mimi mja wako. Imekuwa sasa sio yeye ni abdun min ibadillah, sio yeye ni mja katika waja wa Allah. Sasa imekuwa yeye ni mja wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Naam, nadhani mmemsikia ametusomea katika Barzanji, anta lirrusuli khitamun anta lilmaula shakurun abduka almiskinu yarju fadlaka aljamma alghafiru. Ametusomea na akatupa tafsiri yake, lakini hoja ambayo ameijenga yeye ni hiyo abduka almiskinu yarju fadlaka aljamma alghafiru. Hiki kilma cha abduka, yeye anambandika urongo Sheikh Jafar al-Barzanji kwa kutojua maana ya tafsiri ya al-abdu. Anasema kwamba mimi mja wako.
Abduka, mimi mja wako.
Hii tafsiri ni ya kutoka kwenye kichwa chake, sio tafsiri safi ya mwenye Barzanji. Kwanza ndugu zangu watazamaji, nataka mulifahamu hili.
Abduka, mimi mja wako.
Sasa rafiki yangu, wata nikufundishe lugha ya Kiarabu. Mimi nikikwambia wewe lugha ya Kiarabu inakupiga chenga, hujui, usikasirike. Lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri, ni lugha pana, ni lugha ndefu, ni lugha ghali, yatakiwa paka upige goti usome. Lugha ya Kiarabu hujui, wewe ni mtupu katika lugha ya Kiarabu humo. Vipi utaweza kuelewa maneno ya Sheikh Jafar al-Barzanji, mwanachuoni mkubwa alobobea katika fani za lugha, ambaye ilikuwa ni mufti Shafi'i katika mji wa Madina? Wewe una elimu gani ya kumkosoa mwenye Barzanji? Sasa mimi nataka nikusomeshe na kuomba, shika kartasi na kalamu nikufundishe lugha ya Kiarabu. Hiyo kilma cha al-abdu, abduka al-miskinu.
Abduka, mimi mja wako.
Kilma cha al-abdu katika lugha ya Kiarabu ina maana nne, rafiki yangu. Shika vizuri karatasi na kalamu na kufundisha sasa. Wewe umeelewa kwamba tafsiri ni moja peke yake, abduka almiskinu, mimi mja wako. Mimi nakupa zaidi ya moja kwa ushahidi tena ndani ya Qur'ani. Kilma cha al-abdu, tafsiri ya kwanza bihukmi shar'i, huwa al-insanu alladhi yasihu bay'uhu wa ibtiya'uhu. Katika lugha ya Kiarabu ina maana ya mtumwa, hata kwenye Qur'ani katika Suratul Baqara aya 178, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla alhurru bilhurri walabdu bilabdi. Hapa imekusudiwa mtumwa, ushahidi imekupa ndani ya Qur'ani, kaangalie alabdu bilabdi, iliyokusudiwa hapa ni mtumwa. Lakini wewe umeelewa kwa tafsiri moja tu, mimi nakupa tafsiri moja baada moja. Hii ya kwanza nakuelezea uelewe kwamba al-abdu ina maana ya mtumwa, mtumwa, wale watumwa ambao kwamba ilikuwa wako zama za Mtume. Maana ya al-abdu ni mtumwa, ya kwanza hiyo. Ya pili, al-abdu, abdu bil ijadi, Maana yake ni kwamba sote tumeletwa hapa duniani sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa tafsiri yako wewe ndo hii abdu bil ijadi, kwamba sote sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, kwa ushahidi kwenye Qur'ani katika suratu Maryam aya ya 93, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abda. Al-abdu iliyokusudiwa hapa ni kwamba sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu. Abdu bil ijadi ya pili.